Gangana Info Channel. Subscribe now.
Mambo
Karibu hapo mkubwa. Uko vizuri kabisa.
sana.
Safi, tumefurahi sana kuwa na wewe leo.
Na mi pia.
Bwana, inabidi leo iwe hivyo, yani kama mambo fulani hivyo badilike. Hapa ndo tunapomkumbuka sasa Miriam Migomba hapa. Inakuwaje yani, mbona imekuwa ghafla hivi? Inaitwa Thamani ya Mama, ndivyo ambavyo naambiwa wimbo huo jina linavyoitwa hivyo. Inabidi uwe makini kabisa hizi sekta za watu. Isha, karibu sana mama.
Asante, nashukuru sana.
Upo vizuri kabisa. Mashallah, mashallah.
Alhamdulillah. Niko vizuri
Nywele kama simba hivi. Kwa nini umeipenda hiyo style hiyo?
kama lilivyo jike la simba. Na, mi napenda manywele ya rangi rangi, so nyeusi sipendi.
Ah. Kwa hiyo ndio style yako hiyo.
Yes, hata natural nywele zangu zina black and gold.
Kama umezipiga bleach fulani hivi, kinyamwezi hivi. Na ni lazima uruke hivyo eh? Weekend sana sana ama ni siku zote?
Napoamua kutoka, yeah. Siku nyingine unatoka hivi, siku nyingine hivi, yategemea.
Yaani ni mradi mashauzi fulani.
Yategemea unaenda wapi. Kwa unakuja kwa Gangana.
Ah. Kwa hiyo inabidi uruke hivyo. Yaani ni mradi nipagawe au vipi? Tunaye Mama Isha Mashauzi, tunapiga naye story kuhusiana na mziki wake, kazi yake na mengineyo vile vile. Tunaanza na story zetu. Umemshirikisha mama, inaonekana mama ni mkongwe sana kwenye tasnia
Yeah.
na ni mwimbaji kabisa ile taarabu kitambo ile. Bila shaka yeye ndo alikushawishi uingie kwenye game ama ni nani?
Hapana, mama hajanishawishi hata kidogo. Mamangu mwenyewe siku ya kwanza ananisikia naimba, alishangaa. Lakini mimi nilikuwa nikimsindikiza mamangu kipindi ambacho alikuwa akiimba Bablum enzi hizo.
Boom taarab.
Yes. Alikuwa amejifungua mtoto mdogo, sasa akiwa hawezi kuacha kwenda kazini. Kwa sasa akiwa aenda kazini lazima aende na mtu, sababu mtoto alikuwa bado ananyonya. Na nafikiri enzi hizo hakukuwa na yeye mwenyewe labda hakutaka mambo ya kumpa maziwa ya kopo na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni msindikizaji. Kwa hiyo namuona vile mamangu alivyokuwa akifanya, lakini kuna muda nikaachana nao nikaendelea na maisha yangu mengine. Kwa hiyo nimeenda nikaishi Zanzibar kama miaka 3, miaka 7. Nilivyorudi niko kwenye ofisi za CCM pale Kariakoo, nyumba ya pili wanafanya mazoezi, anaitwa Siza Mazongela. Nikamwambia dada, naomba na mimi nataka kuimba.
Siza yule ambaye alikuwa alimeki hita fulani.
Segere mnaanze huyo.
Okay.
Kwa akaniambia njoo jaribu. Kufika nikajaribu, mwimbaji wake mmoja akasema da, huyu dada ni mwimbaji mzuri, kuna vitu vidogo vidogo tu vya kurekebishwa. Kwa kuanzia siku hiyo ndo nikawa nimeona nini kwamba mimi naweza.
Ingia hapa.
Yes. Kwa hiyo nilivyotoka pale, wakati niko pale bado sijaanza kufanya chochote, labda kuna bendi ikawa inaanzishwa ya Jahazi Modern Taarab chini yake Alhaji. Kwa hiyo akaniona, akaja kumwambia Siza, nahitaji wanamuziki, nataka kuanzisha bendi, lakini sitaki watu ambao wanajulikana, nataka watu ambao nianze nao mwenyewe.
Chipukizi wale ambao na wazazi.
Yes. Akaambia unamuona yule dada yule pale? Mimi nilikuwa niko katikati nacheza, nilikuwa niko melody. Akaniambia yule pale dada ni mwimbaji. Basi nikaambiwa Jumatatu njoo uanze ufanye mazoezi. Nikaenda kufanya mazoezi. Kwa bahati nzuri siku hiyo hiyo tukapewa nyimbo. Kulikuwa na wakongwe pale, kulikuwa na DJ Yusuf, kulikuwa na Lela, kulikuwa na Mariam Amur. Kwa hiyo nikaambiwa atakayeweza kuimba ndio atakayerekodi. Sana mimi nilikuwa nina mshawasha. Nilipotoka pale nikaenda nyumbani, sikulala, hatari.
Yaani lilikuwa limekufika.
Ni sikulala siku hiyo. Kwa hiyo itafanyaje? Usiku kucha kwa asubuhi nikaenda nikaimba nikaweza. Nikaambia basi wewe ndio utakayerekodi. Kwa hiyo hapo ndo mwanzo wangu ulivyoanzia. Nikachukua ile nyimbo, ili enzi hizo kulikuwa tunatumia cassette, sio CD kama sasa hivi. Basi nikachukua ile nyimbo nikampelekea mama yangu, afu mimi nikaondoka. Nikamwambia mama, mzigo wako huu, afu nikaondoka. Mama akasikiliza akiwa na marehemu babangu. Amesikiliza sasa, huyu mtoto naye ameshaingia huku. Mwache tu, hamna neno. Mbona wewe mama yake unafanya? Basi ni yes.
Kwa hiyo support kubwa ilikuwa ni kwa baba sasa eh? Okay.
Kwa hiyo akasema hamna neno. Kwa hiyo baada pale mama akashangaa yani hivyo. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mwanzo wangu. Basi baada hapo ndo nikaendelea mpaka leo.
Kwani Isha yeye asingekuwa na mwana taarabu mwimbaji hivyo, wewe angekuwa ni nani? Ulikuwa unafanya issue gani kwa?
Mimi nimesomea unesi miaka 2.
Unachoma watu sindano kwa hiyo.
Yes, na nikafanya kazi mwaka mmoja.
Na ulishajaribu kumchoma mtu sindano?
Na kufunga vidonda. Mimi tokea zamani nilikuwa napenda sana kusaidia watu.
Watu
Yani ndio maana napenda sana kulea, napenda sana watoto.
hapo kwenye unesi kidogo sindano, mtu amekuja hajaoga hivi alafu Unamshauri ama ulikuwa inabidi uchome kwenye mkono?
Kumshauri kuoga, sitajua kama ameoga au hajaoga kwa sababu nitakuwa sijalala naye.
Ah, kitu kingine hakina ramani. Kama kuna ramani fulani hivi.
Kwenye unesi ama udaktari kuna kitu inaitwa siri. Ukiweza kuficha siri ya mgonjwa wako watu watakupenda.
Aha, okay. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ukishaviona kibinadamu, huwezi jua pengine alipokurupuka nyumbani hakukuwa na maji.
Mm. Mm. Eh.
Unaona, na hizo vitu vipo kwa sababu sisi wenyewe pia tulikuwa tuna hivyo yani.
Eh. Ah.
Yes, mimi nilipokuwa mdogo sana zamani kwenye miaka 7 8 nilikuwa naitwa jina fulani hivi, nikikumbuka nitakwambia baadaye.
Mm. Ulikuwa uogi kwa kifupi.
Kitu ambacho hakiingii maji, yes.
Ulikuwa uogi wewe.
Ndio. Kwa kitu ambacho hakiingii maji ndio jina ambalo nilikuwa naitwa mimi na kakaangu mmoja hivi. Kwa hiyo yani basi tu si utundu tu korofi, yani lazima mzazi akusemeshe mara nne mara tano unasikia raha.
Ulikuwa unaogopa maji. Ah, mm.
Na ndio maana mimi ya kuimba nyimbo nyingi sana kuhusiana na mama, kwa sababu nimekumbuka vitu ambavyo nilikuwa nikimtaabisha mzazi wangu.
Ah. Na wazazi. Kwa hiyo ilikitokea siku purukutu huku limekaa ovyo, unaweza ukaenda ukarudi kwenye tasnia yako ya udaktari ya unesi.
Sidhani. Subutu. Saa hizi kuna udaktari wa zamani ule uliosomea miaka hiyo, nishasahau kila kitu kiukweli.
Eh, eh, ah, okay.
Yes, bado ninafanya vitu vingi. Nimefanya unesi, nilikuwa ni mchoraji, nachora piko, mabi harusi na pamba nilikuwa.
Mm. Aha. Okay. Mm.
Sasa hivi nawaeleza kitu kidogo ambacho ninacho mabinti ambao wanataka kuolewa ama wavulana wanataka kuoa.
Mm. Mm. Mm.
Bado ni MC, napika, ni mpishi mmoja mzuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nina vitu vingi vya kufanya, sidhani kama nitarudi kwenye unesi.
Wewe maisha yako toto unaonekana ulikuwa kama mshambega shambega. Ama ilikuwaje?
Mshambenga sio mshambenga, bali nilikuwa mchakaramu.
Eh. Chakaramu ina maana gani?
Yani mchakaramu, mtu mcheshi, anapenda kuongea ongea, yani huwezi kukaa naye ukaboeka.
Ah. Okay. Mm.
Yani hata kama hakujui, utajikuta unajuta kuondoka.
Mm.
Da, kwa nini nimemwacha Isha? Nilikuwa hivyo.
Lakini unaweza ukamchamba mtu eh? Kama mtu akiingia kwenye anga zako,
Kumchamba japo sijawahi, mimi sio mchambaji bali ni mwelezaji mtu ukweli.
sasa unamueleza kwa njia gani?
Namueleza kwa njia ya kumueleza. Kwa mfano, yani umenikosea, yani naambia sikia, mimi ukitaka twende sana, mimi fanya hivi, fanya hivi.
Ya hivi tu hivi ama ile?
Kuchambana ni ile ndugu yangu nishakwambia siri, hivyo ndo kuchambana. Kwa hiyo mimi hayo maisha sinaga, nitokea udogo kwangu.
Mm. Aha.
Sina.
Unatuambia ulipiga story hapo kuhusiana ukaenda Zanzibar. Wewe ni mtu wa Mara bila shaka tumesikia hivyo eh?
Yes. Yeah.
Zanzibar ilikuwaje ukaenda kule?
Zanzibar kwenye
Na bila shaka ndo imekufanya upate hayo mashamshamu haya.
wala.
Eh.
Mamangu kama nilivyokuambia ni mwimbaji. Kwa hiyo alikuwa anaishi vizuri sana na jirani zake.
Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaachwa na mama yetu mkubwa anaitwa Mama Fadhila.
Mm.
Yeye ni mtu wa Pemba.
Aha.
Ehe, kwa hiyo mimi kwanza mtu akiniona tu anajua huyu ametokea Pemba.
Mhm.
Kutokana na yale malezi ambayo tulikuwa tumepewa. Yaani mambo ya mashungi shungi, swala tano, ukitoka shule tu moja kwa moja chuoni, kutoka chuoni nyumbani, sio watu ambao sijui leo kuna madras, yes.
Mm. Mm. Madrasa ulikuwa unamaanisha chuoni madrasa?
Sio mtu wa kutoka ameenda hivi, ameenda hivi hivyo. Kwa hiyo mimi baada ya kumaliza shule, baada ya kufanya unesi, nilivyomaliza nikataka kuendelea.
Mm. Mm.
Wakati naendelea nasubiria, yes, nataka niwe sasa professional.
Taka kuwa daktari mwenyewe. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimekaa nyumbani najipanga panga. Kwa bahati mbaya nzuri nikamkera babangu. Alafu mimi nilikuwa ni kipenzi cha babangu.
Ah.
Kwa hivyo ndivyo tulivyokerana.
Na ulipata ujauzito, ulimkera kwa sababu ya kupata ujauzito eh?
Hapana.
Ulimkera nini?
Katika kitu ambacho sikuwahi kukifanya hicho. Yaani nilimkera babangu, alikuwa ananiamini sana.
Mm.
Na mimi nilikuwa ni rafiki wa watoto wa kiume tokea zamani, una mpaka leo.
Mm. Okay.
Sasa kama mzazi hawezi kuelewa kwamba huyu mtoto kweli atakuwa na urafiki tu wa kawaida.
Mm. Au kuna mengineyo?
Yes, sasa kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anatumia vitu fulani vikali vikali. Kwa akawa amekunywa.
Gongo.
Vinywaji tu, vinywaji vya pombe. Sasa tunarudi kutoka kumsindikiza, sasa unajua pombe ndio kumbe mara ya kwanza anakunywa.
Okay.
Sisi hatujui, mimi niko mimi na rafiki yangu na huyo rafiki yetu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo tunarudi, babangu ananiona nyuma. Kwa baba akawa anachora rada vizuri tu, anaichora mpaka tunafika, mpaka tunamfikisha yule.
Mm. Mm.
Kwa akaenda kumwambia mkewe kwamba mwanao ameanza kunywa pombe na hivi na hivi.
Kunywa pombe, muhuni.
Kumbe mimi maskini ya Mungu hata sina mambo hayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimemkera babangu kwa kitendo kile, kwa sababu ilikuwa ni usiku kama saa 3.
Yeah.
Sasa saa 3 yeye anaamini kabisa nitakuwa niko nyumbani, nisha swali, nisha lala, labda nasubiria kesho yake kuendelea majukumu mengine.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimemkera. Kwa hiyo kumkera babangu wakati ni kipenzi kama unavyojua, yani najua hapa hali itatibuka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikasepa nikaenda zangu Kariakoo kwa mamangu mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa, siku ya pili nikasafiri kwenda Zanzibar.
Mm.
Niliposafiri kwenda Zanzibar nikakaa kama miaka 2, nikaamua kutafuta maisha huko. Kwa kuna vitu vingi sana vilipita mpaka nikaja nikapata mume huko huko Zanzibar.
Bila yani Tangu wale unapata mume huko huko.
Nipo huko huko, lakini baada ya kumpata yule mchumba nikarudi naye Dar.
Aha, okay, kwa baba sasa.
Akaja akafanya process zote, tukaoana, nikarudi kuishi tena Zanzibar. Kwa hiyo nimeishi Zanzibar, nikazaa mtoto wangu, then nikarudi zangu huku baada ya kushindwana naye. Kwa hiyo ikawa hivyo. Ndio kisa cha kwenda Zanzibar.
Aha, muziki wako unaofanya wa taarabu una uhitajika kiasi gani kwa jamii ya Tanzania sasa hivi kwenye ulimwengu wa Bongo Flava na burudani nyinginezo?
Unahitajika sana kwa sababu mimi naimba muziki ambayo ina elimu. Siimbi muziki wa kuanza kujisifia mimi sijui nimemchukua bwana wako, mimi sijui mtamu sana, mimi hivi mjuzi, sijui na vitu kama hivyo. Mimi hivyo vitu waga sijawahi na sidhani kama nitakuja kuimba kitu kama hicho. Mimi ninachoamini
Wewe unafikiri kwa nini hiyo fani ya taarabu wengi ndio nimemchukulia mtu wako?
kila mtu na nini yake.
Utanikoma leo.
Mimi kiukweli niliingia kwenye sanaa baada ya kupenda kuelimisha. Kwa sababu naamini ningesimama tu kama Isha Ramadhani aziisha, nimetokea kwetu huko wapi.
Kwa kiasi kikubwa umebadili game hiyo ya taarabu eh?
Yeah, namshukuru Mungu.
Kwenye jumbe.
Yes. Yes. Kwa sababu mtu mwingine unajua anaweza kama amekorofishana na mamake na babake, anashindwa kujirudi, lakini akisikiza nyimbo zangu anasema hata wacha nijirudi.
Aha.
Kwa mara ya kwanza nimekwenda kuimba kwenye kitchen party nyimbo ya Nani Kama Mama. Bi harusi alilia mpaka makeup zikaisha usoni.
Ah!
Wallahi.
Hapo umetupiga kamba.
Kabisa na kuapia.
Makeup zinaishaje? Machozi yameniririka.
Wewe usifanye mchezo, machozi mwamwamwa.
Eh.
Ah, wewe ushai kuona mtu analia machozi mwamwamwa? Kuna kulia kwa kuigiza, kulia ili watu wakuone unalia, kulia ili watu wakuone huruma, kulia ili kesho iwe story, na kulia kutoka moyoni.
Eh. Yeah.
Ni vitu vitano ama sita ama 10 tofauti.
Tofauti ya.
Yaani kuna mtu anaweza akalia akaigize tu mradi tu watu wamuone, jamani yule pale amelia.
Kama amelia.
Lakini ile ya kutoka moyoni ile lazima uharibu makeup. Huwezi kulia kutoka moyoni afu makeup ikawepo usoni hata kidogo, hata uwe umepakwa wapi.
Wanasema umaarufu umeshuka kidogo ya taarab na hata ushindani si hivyo sana. Ndio maana labda nasikika Isha wawili watatu tu hivyo. Wewe unalizungumziaje?
Mi nafikiri watu wanaangalia kitu gani kizuri. Kwa sababu ukisema umeshuka afu mimi bado nafanya kazi kila kukicha, sitaki kuamini hilo jambo. Kwa hiyo mimi naamini watu wanapenda kitu kizuri, wanapenda ujumbe, wanapenda kupata burudani. Maisha yamekuwa tofauti sasa hivi. Kwa hiyo mimi ukianza kuniletea stori zako za maisha yako kwenye nyimbo siwezi kukuelewa. Lakini ukiniletea stori za kweli ambazo zinatokea kila siku mitaani na tunataka kujifunza kupitia kwenye tasnia yako, nakuelewa.
Aha. Zaidi ya kupiga show ambazo unakuwa busy sana dada wewe kwa safari, mimi nimenyoosha mikono juu, kile kiemoji cha WhatsApp kile hivi nimekuwa hivi. Maana kukupata leo imekuwa ni bahati kubwa. Kila siku zinakuwa na mishi.
Wallahi.
Hizi Jumapili yani leo imetokea tu hivyo.
Ndo mambo.
Zaidi ya kupata hela kwenye show, ni njia gani nyingine ambazo zinasababisha muziki wa taarabu kuingizia fedha?
Tuna ndo kama hivyo, labda uitwe kwenye harusi, labda mtu tu akupende akwambie njoo kwenye pati yangu, vitu kama hivyo. Lakini kupitia kwenye zamani tulikuwa tunategemea sana kuuza CD, lakini mimi nina zaidi ya mwaka sasa hivi sijaingiza hata 500 ya CD.
Ni show tu na endorsement hizo, kuitwa, kuonekana sehemu, vitu kama hivyo.
Show tu. Kwa zamani tulikuwa tunategemea hivyo kwamba unaenda kwa muhindi unakuta labda hata 50,000 unajipoza nayo, lakini sasa hivi hamna. Maisha yameshakuwa kwenye mitandao, kwa hiyo kila kitu kipo huko. So
Bendi yako ina wanamuziki wangapi na wewe una majukumu gani? Maana tunasikia unaisha Mashauzi Classic ama inaitwaje?
17. Yes. Mimi ni mkurugenzi
Okay, inaitwaje? Inaitwa Mashauzi Classic.
Mashauzi Classic Modern Taarab.
Wewe ni mkurugenzi na unatoa ajira kabisa ile.
Yes. Napata ajira.
Usaili unafanya wewe ama kuna watu wanafanya usaili?
Kuna watu wanafanya.
Na inakuwaje usaili ile? Hebu anza kuimba kuanzia kule mpaka huku. Toa sauti mama.
Sasa mimi kiukweli kwenye kazi mimi mtu ataniona mbaya. Tunaweza kucheka hivi vizuri tu, lakini tukiingia kwenye kazi ni mtu mwingine, kwa sababu
Ulishakataa watu hawajui kuimba?
kwa nini nisimkatae? Unajua ni bora japokuwa Watanzania tuna tabia ya mtu akieleza ukweli anamuona mtu mbaya, lakini kitu kizuri sana mtu akikueleza ukweli, bwana we hujui, bwana we kajitahidi, bwana fanya hivyo, kwa sababu sisi wenyewe tumetokea huko. Kwa hiyo wewe unavokosea afu mimi nikakupa tu sifa ambazo sio zako, sikujengi na kubomoa.
Ni ngumu sana kwa msanii mpya ama msanii wa taarabu kutoka sehemu nyingine tofauti na pwani kutoboa. Wewe umetoka Mara, sawa, lakini umepita pwani. Usingepita pwani ungetoboa?
Ningetoboa. Sasa mamangu mbona katoboa?
Ole. Yeye kupita pwani ile.
Mamangu mimi ni mtu wa Musoma.
Ha?
Mjita.
Na nyinyi ni wakali sana nyinyi.
Sana.
Na nyinyi ndio sasa unaingia Tarime.
Uliza maswali yako haraka, nataka kuondoka mra.
Sasa hii ndio unaingia Tarime. Ndio hiyo.
Hakuna mambo ya kulaini lainisha kama Tanga.
Isha, familia yako vipi?
Unataka hivyo, utaki hivyo.
Umesema umeachana na mume wako hapa. Ukaolewa tena ama
Yes. Niliolewa tena.
mume wa pili? Uliolewa tena afu ukaachika tena?
Ndio.
Alafu na mpango kuolewa tena?
Hapana, sasa hivi kwanza nasubiria.
Lakini akitokea mashallah atakuwa watatu.
Alhamdulillah.
Wewe pia unaruhusiwa kuolewa mara 4 ama ni nini?
Hata 20.
Ah, serious?
Ndio.
Ah, mashallah, mashallah. Na watoto wangapi? Maana umesema mtoto wako si mtoto mmoja eh?
Na mtoto mmoja. Yes.
Ana umri gani?
Ana miaka 14.
14. Aha, okay. Familia inamaanisha nini kwenye maisha yako hizi?
Familia, naipenda familia kwa sababu ndio inanipa changamoto ya kuzidi kutafuta maisha. Yes. Kadri ninavyokuwa na familia ndo nazidi kuwa hivyo yani.
Vyakula vyako unapata hasira.
Yes. Yeah.
Okay, vyakula vyako vitatu unavyovipenda sana.
Napenda ugali.
Ugali na nini?
Ugali na samaki.
Ugali samaki.
Yaani mimi napenda tu samaki. Na samaki ninaopenda ni wa kwetu tu.
Ah, kule sana.
Sato, sangara, nimemaliza.
Ah. Na lazima wawepo wa nyumbani.
Kidogo. Si lazima sana. Ijapokuwa na nyama nayo napenda, lakini mimi ni mpenzi sana wa samaki. Yaani ukiweka hapo kuku na samaki, mimi ni samaki.
Uchukue, unachukua samaki. Maswali mengine kizushi hapo, ni kitu gani ambacho unapenda kufanyiwa sana asubuhi ama kukifanya asubuhi mara kwanza kabisa?
Asubuhi. Asubuhi. Na nani? Kwanza unajua kuna kufanyiwa na nani?
Nafsi yako furahi vyovyote vile, yoyote yule.
Na nani? Ukizungumzia mupenzi, napenda tu anipigie simu au anitumie message au anitumie video, yani chochote tu ambacho kinaashiria uhusiano wetu.
Okay. Uhali gani bibie?
So anitumie video, si mtu kapigwa huko mwizi sijui nini, hivyo vitu atakuwa amenitoa kwenye mood kwa siku nzima.
Unataka ile uhali gani bibie?
Hali gani, umeamkaje? Na kwa sababu naamini kabisa ni vitu ambavyo vinaongeza mapenzi.
Umeniota.
Kama jana ulinikera, unaponitumia kile kitu asubuhi, amini Mungu kwamba nasahau kile kilichotokea jana.
Kwa hiyo sasa hivi lakini unaye mpenzi wewe?
Of course I have.
Aha. Kwa mna mpango wa kuoana?
Siwezi kusema uongo, bado. Bado.
Bado kidogo unampimia.
Yeah. Ye bado yuko kwenye masomo.
Aha, hapo hapo kwenye masomo ndio napataka. Yupo form ngapi?
Hapana, not form. He, form tena.
Ah, bana tunasikia wanawake wanaimba taarabu wanapenda watoto wadogo sana.
Nikachukue mdogo wangu. Si kweli. Si kweli. Sitaki kuwasemea wengine, lakini kwangu mimi ndo si kweli.
Na vitoto vidogo vinavyopenda vitonga vikija unavitimua. Maana wanasema Isha sasa hivi ukikaa hapo kama Clement anapendaga hizo mambo.
Subutu aje na yake.
Ukikaa hapo basi.
Kama ni cha asubuhi aje na mboga, na mchana aje na kitoweo. Asije akategemea kwamba kuna kitonga hapa. Hamna kitonga wala sekeke.
Isha Ramadhani, Mashauzi lilikujaje?
Yes. Mashauzi kwa sababu ya wapenzi tu.
Aha, wao wenyewe walikopa.
Yes, huyu dada huyu ana mashauzi. Basi na mimi nikaamua kujiita hivyo kwa sababu nimeona sio jina baya. Basi.
Kusafiri kwako kunasababisha upige show nyingi sana bila shaka.
Yeah.
Kwa mwezi unapiga show ngapi?
Inategemea nasafiri kwenda wapi. Kuna mwezi kama mwezi uliopita nimekaa mwezi mzima bila kufanya kazi. Lakini miezi mingine inategemea, unaweza ukaitwa huku, unaweza ukaitwa huku, unaweza kupata 5, 6.
Unaweza unaenda na bendi yako yote ama unaenda peke yako?
Yeah, naenda na bendi.
Gharama yako shilingi ngapi? Nataka kuoa, nataka nilete taarabu.
Inategemea sasa kama makubaliano. Kuna muda unaweza kukuta mtu anakuita sehemu mbali. Gari tu peke yake pamoja na vyombo, ukichukua ulazi wasanii, wape hela ya kula, unaweza kukuta milioni 3.
Okay.
Kwa lazima hapo mtu atoe milioni 5 na kuendelea.
Milioni 5 na kuendelea. Nje ya nchi ya watu wamekupokeaje? Mapokezi
Nje ya nchi mapokezi yako vizuri, nashukuru. Nashukuru. Ingawaje sijasafiri siku nyingi kwenda nje, lakini
na sana sana ni Kenya, Mombasa hizi, Oman hizi.
Kenya Mombasa naenda sana. Oman nishakwenda more than 3 times.
Jamaica ushakwenda?
Huko labda nishirikishe Bob Marley kafa.
Umshikishe kama kia rasta au vipi? Isha leo ameamka na mudi nzuri, bila shaka mupenzi alipiga simu. Na nikwambie kabisa huu wimbo nisingeupiga nafikiri angeondoka. Inaitwa Sudi Sudini, zigo mpya kabisa huo kutoka kwa Isha Mashauzi. Na hapa ndipo anapoonyesha uwezo wake. Karibu sana mama.
Kwamba mnanijua mimi kiundani wewe kuliko hata alonileta duniani wewe. Tena mnajinadi huko mitaani wewe, kwamba mnanijua mimi kiundani wewe kuliko hata alonileta duniani wewe. Nyie kama mahodari basi na yenu seme kibindoni zenu kama mahodari basi na yenu seme yenu nyie kibindoni, wana wa wenzenu midomoni. Sudi sudini, chuki michukieni, mwajitia dhambini. Bala.
Itachanganya baadaye. Tupo hapa muonyesha uwezo wake, vitu kama hivyo. Sudi sudini ni nini?
Sudi, sudi kama sudi ni bahati.
Aha.
Kwa hiyo sudini ni kama swaga tu. Kwa bahati, bahatini.
Aha. Bahati bahatini hiyo. Ah, swaga swagane.
Na alokuwa na bahati siku zote habahatishi.
Ah.
Ila asiye na bahati sasa kwa kubahatisha.
Kazi anayo. Na kibatisha ni balaa.
Anapata wapi Mungu hajakupa?
Ilikuwa ni shida. Hii ilikuwa ni madongo kwa mtu fulani, eh?
Hapana.
Kama kuna watu la kusema sema hivi.
Hapana, mimi huwaga naimba vitu ambavyo vinatokea mara nyingi.
Ah.
Ya, vinamtokea mtu. Watu wengi wanasema, Isha kama umeniimbia mimi.
Mm.
Kwa hiyo ile ndio inapenda mimi.
Mm. Mm, mm.
Yeah, kwa hiyo kila kitu lazima kinitokee mimi. Yeah.
Aha. Inachukua muda gani kutoka kwenye wimbo mmoja kwenda wimbo mwingine katika kutoa kama hivi?
Inategemea. Unaweza kwa mfano mimi naweza nikaa na nyimbo hata 6 7 ziko tu zimekaa.
Mm.
Kwa nikiamua kuachia hii ndo naachia. Kama hii nyimbo ina zaidi ya miaka 2.
Mm. Kwa hiyo kwa mwaka unaweza ukatoa wimbo mmoja tu kwenye redio, lakini kwenye shows watu ndio wanaburudika huko, ili mradi tu usipotee.
Yeah, kwa kila siku naimba. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Enrico unamzungumziaje?
Producer mmoja mzuri sana. And no one anaweza kushindana naye.
Mm.
Kabisa. Kabisa yani.
Mm.
Nishafanya na watu tofauti tofauti, lakini he's the best one.
Mm.
Yeah.
Lakini pia unafanyaga na Pichumesha
Yeah, Pishu, yani hapo sasa kila mtu na fani yake.
ladha yake. Mm.
Kwenye upande wa rumba, Pishu yuko vizuri.
Kwa hiyo unaweza ukaanza huku afu kwenda kumalizia huku ama mkachanganya.
Kwa Pishu yuko vizuri.
Mm.
Nikiimba nikiwa na rekodi rumbas na rekodi kwa Pishu kwamba yuko vizuri.
Mm. Mm.
Kwa, yani ni kazi ambayo yenyewe anaielewa anafanya kitu gani.
Pichumesha mbya mkali. Mm. Huyo Pishu, msikilizaji kama ufahamu ama mtazamaji, ni jamaa ambaye alikuwa anapiga solo guitar ya Akudo Impact. Mpaka sasa hivi anapiga, na sasa hivi ana soft record pale Mwananyamala, ndio anafanya hizo mambo.
Yes. Yeah. Yeah.
Kuna watu wachache wachache sana ndio wanaweka hawa mjini, sio kama muwaone tu.
Yeah.
Unaweza kwenda kufanya ngoma kwa Liza wa WCB.
Kuweza kufanya? Mimi nafanya kazi na mtu yoyote.
Aha.
Wote. Mimi nimefanya na C9. Tena yeye mwenyewe ananiambia, hebu nataka dada uje, nataka kufanya kitu fulani.
Ah.
Ngoma nimpe nani, nimetengeneza kwake. Yes, kwa hiyo mimi nafanya na mtu yoyote.